Kila mtu hapa duniani ana nyota ndani yake. Hii nyota ni sehemu ya kiroho inayohusiana na mwongozo wa ulimwengu, nguvu zako za ndani na fursa ambazo zimepangwa kwako. Sasa ikitokea hii nyota ikawa na nguvu sana ndani yako, hapo ndipo tunasema wewe sio mtu wa kawaida. Kwa wale watu watakaoanza kuona hizi ishara ambazo nitazisema katika video hii, wataanza kuona maisha yao yanabadilika polepole na muda mwingine kwa njia ambazo hazikutarajiwa, lakini kila hatua inakuwa na maana kubwa. Sasa hapa kuna dalili kuu ambazo zitakuweka kwenye njia ya kuona kwamba wewe nyota yako ina nguvu sana, na hiyo nyota inakufanya uwe mtu ambaye sio wa kawaida. Hivi ulishawahi kusikia watu wanasema fulani nyota yake kali? Basi kaa hapo hapo usiondoke. Leo nitakufunulia siri nyingi sana ambazo watu wengi hawazijui. Dalili ya kwanza kabisa itakayokujulisha kwamba wewe nyota yako ina nguvu ni kujihisi tofauti na watu wengine. Kwa mfano, wakati wengine wanahangaika na kitu fulani, wanaumiza vichwa vyao, wewe fasta fasta unapata suluhisho ndani yako. Na hili suluhisho halitokani na ujuzi, elimu au uzoefu wa kitu fulani, bali ni suluhisho linalotokana na sauti yako ya ndani au tunasema intuition. Na utajikuta wewe ni mtu ambaye watu wengi wanakufuata kwa ajili ya kupata ushauri au mwongozo wa kitu fulani, na mara nyingi ushauri unaoutoa unakuwa na faida kubwa sana au unaleta solution fulani katika maisha. Sasa ukiona hivi, tambua kwamba hiyo ni ishara kwamba energy zako zinatoa mwongozo na universe inakupa nafasi ya kufuata njia sahihi. Wewe sio mtu wa kawaida, nyota yako ina nguvu kuliko watu wengine. Dalili nyingine utaiona katika fursa zinazokuzunguka. Mtu ambaye nyota yake ina nguvu au tunasema nyota yake inang'ara huwa hapati shida katika kutafuta fursa au kupata madili ya connection. Hivi ushawahi kuona mtu yeye kupata connection ya kazi kwake ni rahisi, au ukitaka kupata madili ya kazi wewe mfuate, yaani madili yote yeye lazima ayajue, lazima yapitie kwake, na hatumii nguvu kubwa wala hatumii pesa nyingi kuhonga, bali tu inakuwa ni natural. Yaani yeye fursa huwa zinamfuata, sio yeye anazitafuta. Nyota zenye nguvu huwa zinatoa fursa zisizo za kawaida. Yaani hawa watu huwa ni kama mng'ao katika jamii. Muda mwingine unajikuta milango inakufungukia kwa wakati usio na sababu ya kawaida. Yaani wewe huna hili wala lile, lakini milango inafunguka mbele yako. Huku na huku, kila kitu kinakufuata. Na mtu anaweza akakutafuta bila kujua ni kwa nini. Au kuna jambo la kushangaza linakuja kwenye maisha yako lililokuwa limezuiliwa kwa muda mrefu. Yaani unajikuta huyo mtu ambaye ana connection anakutafuta wewe bila ya sababu ya msingi, hamjuani, hakuna connection yoyote, lakini watu tu wanakufuata na huyo mtu anakuwa ni solution kwako, anakuwa tayari ni mlango unaofunguka katika maisha yako. Sasa hii sio bahati mbaya, hii ni ishara ya kwamba unapokuwa tayari, universe inakutambua na kukuwekea nafasi unazostahili. Watu wengine wanaweza wakahisi labda wewe unatumia nguvu zisizokuwa za kawaida au unatumia nguvu za giza, lakini kiuhalisia ni ulimwengu tu unakupambania. Universe iko upande wako. Hii ni ishara ya kwamba nyota yako ina nguvu na hili linakufanya wewe usiwe mtu wa kawaida. Dalili nyingine ya mtu ambaye nyota yake inang'ara utaiona katika ndoto anazoota na intuition yake. Yaani ukichukua ndoto pamoja na sauti yake ya ndani utakuta ni vitu ambavyo vinakwenda sambamba na huwa vinafanya sana kazi katika maisha yake. Yaani mara nyingi watu ambao nyota zao zina nguvu huwa wanaongozwa na ndoto pamoja na sauti zao za ndani. Nyota zenye nguvu huwa zinaonyesha ishara kwa kupitia ndoto pamoja na hisia zako za ndani. Unaweza ukawa unapata ndoto zinazojirudia au ukawa ni mtu wa safari zisizoeleweka. Katika somo lililopita nilieleza kwamba sauti yako ya ndani inaweza ikakuelekeza ufanye kitu ambacho watu wengine hawakielewi au unashindwa kukitolea maelezo kwa nini unafanya hivyo.
Sasa mtu ambaye nyota yake inang'ara, mara nyingi sauti yake ya ndani ndiyo inayomuongoza zaidi, na sauti ya ndani huwa haina maelezo wala haina sababu. Kwa hiyo utajikuta wewe ni mtu ambaye unafunga tu safari, unaenda somewhere, na ukifika huko tayari madili yanafunguka, kila kitu kinafunguka, unakuwa tayari uko katika level nyingine. Sasa watu watakuwa wanajiuliza, huyu mtu hatumuelewi, yani yeye anaweza tu akakurupuka akaamka akaenda zake sokoni huko huko, unamkuta tayari amesha trend, amepata madili makubwa makubwa, tayari ameshafanikiwa. Sasa watu huwa wanadhani labda hii ni bahati mbaya. Hapana, hii huwa ina sababu maalum. Huyu mtu nyota yake ina nguvu na anaongozwa na sauti yake ya ndani. Kwa watu wengi, hizi hisia za ndani au sauti ya ndani mara nyingi huwa inachelewa kutiliwa mkazo. Watu wengi huwa wanaipuuza, lakini ukianza kuisikiliza unapata mwongozo wa hatua kubwa za maisha yako. Sasa hii ni dalili muhimu sana kwamba kuwa na ndoto ambazo zinakuelekeza kwenye hatua unazohitaji kuzifanya. Hii ni ishara kwamba wewe si mtu wa kawaida na nyota yako ina nguvu sana. Dalili nyingine, unakuwa na mvuto wa kiroho wa kipekee, na huu huwa ni mvuto wa siri ambao watu wanashindwa kudescribe au wanashindwa kuuelezea. Ushawahi kusikia mtu anakwambia fulani ana mvuto au nyota yake ina mvuto? Nyota zenye nguvu mara nyingi huwa zinaunda mvuto wa kiroho usioonekana. Kama wewe ni mtu ambaye nyota yako ina nguvu, utajikuta watu wanakueleza ukweli, yaani mtu hawezi kukudanganya. Na kama akijaribu kukudanganya, baada ya muda mfupi tu atabadilisha maneno yake na kuanza kufunguka na kukuambia ukweli. Atajikuta ndani yake anapata hofu fulani, anaanza kukuona kama wewe sio mtu wa kawaida. Yaani kiufupi, anaanza kukuogopa. Sasa hii ni ishara kwamba nguvu zako haziwezi kufichika. Yaani mtu hawezi kuziona, lakini anazihisi. Akikutana na wewe ukimface hivi machoni, anaona kabisa huyu mtu si mtu wa kawaida, kuna kitu fulani ndani yake kinaogopesha. Na ndio maana leo hii katika jamii yetu kuna watu kamwe huwezi kuwadanganya, na kuna watu ni rahisi sana kugundua uongo ndani yako. Dalili nyingine utaiona katika watu wanaokuzunguka. Hii ni muhimu sana. Ulishawahi kuona mtu akiingia ndani ya chumba ghafla watu wanaacha kuongea, wanamwangalia? Sio kwamba huyo mtu ni wa ajabu, anatisha au amependeza sana. Yaani wanajikuta tu wanaacha kuongea, wanamwangalia. Au unakuta energy inabadilika. Kama mlikuwa mmetawaliwa na huzuni, ghafla mnajikuta mnapata faraja fulani. Au kama mlikuwa mnapanga njama fulani ovu, ghafla mnajikuta nafsi zenu zinawasuta na mnaanza kujuta ndani yenu kwamba kwa nini tunafanya hiki kitu. Hii ni baada ya huyu mtu kuingia ndani ya hicho chumba. Sasa mara nyingi nyota yako ikiwa na nguvu, watu wengine wanaanza kubadilika wakiwa karibu na wewe. Wengine wataanza kukuepuka bila sababu ya wazi, na wengine watabaki karibu na wewe kwa sababu watahisi kuvutiwa na energy yako ya kipekee. Yaani hawatajua wanafuata nini kwako, lakini watajikuta tu wanavutiwa na wewe. Hiyo ni ishara kubwa sana kwamba wewe sio mtu wa kawaida. Hii ni dalili kwamba nyota yako ina influence ya kiroho. Energy yako inaweza kusababisha tofauti katika wingu la maisha ya wengine. Kwa hiyo usizikatae hisia hizi na wala usiogope. Ziko pale kutoa mwongozo juu ya ni nani wa kuamini na wapi pa kuwekeza nguvu zako. Dalili nyingine, utajikuta unakuwa haraka sana kiroho. Hii ni kwa sababu utaanza kuvutiwa na masomo ya kiroho, kwa mfano video kama hii. Kwa ujumla, naweza nikasema watu ambao wanavutiwa na masomo yaliyoko katika channel hii, mara nyingi nyota zao zina nguvu. Wewe sio mtu wa kawaida. Nyota yako inavyoanza kupata nguvu, utajikuta unapata kiu ya kutaka kuelewa mambo mengi ya kiroho. Kwa mfano nguvu ya intuition, yani sauti yako ya ndani, maana ya synchronicity na kuwa na ufahamu wa kiroho wa hali ya juu sana. Kwa hiyo kama masomo katika channel hii na channel nyingine ambazo zinaongelea mambo ya kiroho unaona zinaanza kukuvutia, hii ni dalili ya wazi kwamba nyota yako inakuandaa kwa hatua kubwa zaidi na wewe sio mtu wa kawaida. Dalili nyingine, universe au ulimwengu unakutambua rasmi. Mara nyingi watu ambao nyota zao zina nguvu Huwa wanapata baraka, nafasi au ushindi ambao kwa watu wengine wanaona kama ni bahati. Lakini naomba nikwambie, hao watu unaowaona wanashinda bahati nasibu au wanafanikiwa kibahati bahati, tambua sio bahati. Bahati ni wewe unayoona matokeo, lakini yeye mhusika anaielewa safari yake, anajua alikotoka na universe inamtambua. Yaani huyo mtu ana utambulisho wake maalum kwa universe. Hakuna kitu kinachotokea kibahati bahati katika maisha yake. Kwa wale watu ambao wanaelewa ishara za kiulimwengu, hii ni dalili ya kwamba nyota yako ina nguvu kubwa na universe inakutambua. Wengine hawaioni, lakini kwa wale walio tayari kusikiliza, hatua hizi ni ushahidi wa wazi kwamba wewe sio mtu wa kawaida. Nyota yako inang'ara, ina nguvu kuliko nyota za watu wengine. Sasa mpaka hapa unaweza kuwa unajiuliza, je, mtu anatakiwa kufanya nini ili nyota yake iwe na nguvu? Kwenye tafsiri ya kiroho, nyota yenye nguvu sio bahati ya kuzaliwa nayo tu. Yaani sio kwamba inatokea kibahati bahati tu kwamba huyu amezaliwa na nyota yenye nguvu. Ni hali ya mtu kuwa sawa na mwelekeo wa maisha yake, ni kuishi kulingana na kanuni za kiulimwengu. Kitu cha kwanza kabisa unachotakiwa kufanya ili nyota yako iweze kuwa na nguvu ni kusikiliza sauti yako ya ndani, yani intuition. Nyota yako inaanza kupata nguvu pale unapojifunza kusikiliza ile hisia ya kwanza inayokuambia nini ni sahihi na nini sio sahihi. Acha kusikiliza sauti za nje. Mara nyingi intuition inaongea kwa utulivu na sio kwa kelele. Sasa watu wengi huwa wanapoteza mwelekeo kwa sababu wanachagua hofu badala ya sauti ya ndani. Mara nyingi sauti za nje huwa zinakutia hofu, zinakuogopesha na kukukatisha tamaa. Hii sauti ya ndani, kadiri unavyoisikiliza ndivyo unavyoanza kuona mambo yanakaa sawa bila kulazimisha. Yaani vitu vitakuwa vinaenda vyenyewe kama vilivyopangwa. Lakini ukianza kujichanganya na sauti za nje, utajikuta kila siku unaishia njiani, mambo hayaendi, kila unachochagua kukifanya kinakuwa sio sahihi kwako. Kwa hiyo anza kuisikiliza sauti yako ya ndani. Jambo la pili, achana na energy zinazokudhoofisha. Watu, mazingira au tabia zinazokufanya ujisikie mzito kiroho huwa zinapunguza mwanga wa nyota yako. Energy zinazokudhoofisha ni kama vile mazungumzo ya kulalamika lalamika, kutamka maneno negative kila mara, kukutana na watu ambao wanakuvunja moyo, wanakupa hofu. Na nyota huwa inapata nguvu pale unapopunguza malalamiko, unapoachana na migogoro isiyo na maana, mahusiano yanayokunyima amani. Ukipata utulivu wa ndani, mwanga wako wa ndani unaongezeka. Kwa hiyo hebu jitathmini, ni nguvu gani imekuzunguka? Ni nguvu gani umejifungamanisha nayo? Kitu kingine unachotakiwa kufanya ni kuishi katika ukweli wako. Acha kupretendi maisha. Watu wengi huwa wanaishi maisha ya kuwafurahisha watu wengine, lakini nyota haiwezi kung'aa ukiwa unajificha, ukiwa unaishi maisha ambayo sio ya kwako. Unapokubali wewe ni nani, hata kama wengine hawakuelewi, ndipo nguvu ya ndani inaanza kuonekana. Acha kujisikia vibaya kwa jinsi ulivyo. Acha kujisikia vibaya kuishi maisha unayoyataka au kuishi katika uhalisia wako. Jinsi ambavyo unapambana kuwafurahisha watu wengine, ndivyo ambavyo unaidhoofisha nyota yako. Jambo jingine unalopaswa kufanya ni kuwa mtu wa shukrani. Katika mtazamo wa kiroho, shukrani huwa inafungua milango ya nishati nzuri. Sasa mtu anayeshukuru hata kwa vitu vidogo huwa anavutia fursa zaidi. Na hapa naomba unielewe vizuri. Hii shukrani sio tu pale unapopewa kitu fulani na mtu au unapofanyiwa kitu fulani au muujiza unapotokea katika maisha yako. Unapaswa kushukuru hata kwa jinsi hivyo ulivyo, yaani kwa vitu ambavyo tayari unavyo hadi sasa hivi. Kuwa mtu wa shukrani, yaani ndani yako uwe satisfied. Epuka kuwa mtu ambaye haridhiki na maisha yake, yaani hata kitokee nini yeye haridhiki, anataka zaidi na zaidi na zaidi, mpaka mwisho wa siku anajikuta anakufa au anaathirika na stress. Ukiwa sio mtu wa kushukuru, utajikuta muda wote una hasira na chuki ndani yako, na hasira ya muda mrefu na chuki huwa inazima mwanga wa ndani pole pole. Kwa hiyo utajikuta nyota yako haing'ari, mambo mabaya yanakuandama kila siku, regardless unafanya kazi kwa bidii, Pesa unazo nyingi, lakini bado mambo hayaendi vile unavyotaka wewe. Kitu kingine cha kufanya ili nyota yako ing'are, uwe na tabia ya kujitenga na kelele za dunia mara kwa mara. Hili nilishaliongea sana katika video zangu za nyuma. Nyota huwa inang'ara zaidi kwenye ukimya. Katika hii dunia ya sasa ambayo imeendelea kisayansi na kiteknolojia, kuna sauti nyingi sana ambazo zinadhoofisha nyota zetu. Sauti za viwanda, sauti za magari, sauti za mashine tofauti tofauti, sauti za miziki ambayo haiendani na sauti zetu za ndani. Jitahidi upate muda wa kukaa peke yako katika ukimya au katika mazingira ya nature, mazingira ya asili, sauti za mawimbi ya bahari, sauti za maji yanayotiririka mtoni, sauti za miti, sauti za ndege au sauti za upepo. Na ndio maana mara nyingi watu wengi huwa wanapata majibu wanapokuwa peke yao. Unafikiri hii ni bahati tu? Hapana. Hivi ndivyo nguvu za ulimwengu zinavyofanya kazi. Watu wakitembea au wakitafakari katika mazingira ya utulivu huwa wanapata majibu makubwa sana yanayowasumbua. Ukimya huwa unaruhusu akili na roho kusikiliza mwongozo na pia huwa unapandisha vibrations zako za ndani. Hebu jiulize, wewe mara ya mwisho kwenda katika sehemu ya asili yenye utulivu ilikuwa ni lini? Anza kujitengenezea utaratibu wa kwenda katika maeneo yenye utulivu ili uweze kuongea na nafsi yako na nafsi yako iweze kuwasiliana na ulimwengu angalau kwa wiki mara moja tu. Kitu kingine unachopaswa kufanya ni kuchukua hatua pale unapohisi kuitwa. Unapojisikia kuna kitu fulani unataka kufanya au kuna sauti fulani inakuita ukafanya jambo fulani, basi usipuuze. Anza kuchukua hatua. Watu wengi huwa wanahisi wanapaswa kuanza jambo fulani, lakini wanaahirisha au wanapuuzia. Nyota huwa inapata nguvu unapothubutu kuanza, hata bila uhakika wa 100%. Hatua ndogo tu huwa inaamsha mwelekeo mkubwa. Kwa hiyo, acha kuahirisha mambo. Hicho kitu ambacho unakihisi ndani yako unaitwa, ndiyo njia yako ya mafanikio. Unapoahirisha au kupuuza, unafifisha mwanga wako wa nyota. Kwa hiyo pendelea kuifuata hiyo hisia yako ya ndani inayokuita. Na kitu kingine ni kuamini katika safari yako, hata kama unapitia changamoto nyingi. Watu wengi huwa wanaamini kwamba kama nyota yako inang'ara, basi wewe utakuwa haupitii changamoto yoyote ile katika maisha. Naomba nikwambie kitu hiki hapa. Nyota yenye nguvu haimaanishi kwamba maisha yako hayana changamoto. Mara nyingi changamoto ndizo zinazofanya nyota ing'are zaidi. Kwa hiyo ukiwa na imani ya kwamba kila hatua ninayopitia ina maana katika maisha yangu, huwa inazuia mtu kupoteza nguvu zake za ndani. Kama wewe unapitia changamoto fulani muda huu, haimaanishi kwamba nyota yako ina shida au nyota yako haing'ari. Jinsi ambavyo unavuka katika hizo changamoto, ndivyo ambavyo nyota yako inazidi kupata nguvu na kung'ara zaidi. Kwa hiyo amini katika safari yako na amini kwamba upo katika njia sahihi. Usikate tamaa na wala usijilaumu. Baada ya kutekeleza haya yote niliyokuelekeza hapa, ndipo sasa unaweza kufanya zile spells za kung'arisha nyota yako na kuipa nguvu zaidi. Kuna spells nyingi sana nimeshafundisha za kusafisha nyota yako. Kwa hiyo kabla hujafanya hizo spells, hakikisha haya yote unayafuata. I say utakuja kupata matokeo mazuri sana na utakuja kutoa ushuhuda hapa. Naomba nikuambie neno hili hapa lenye nguvu. Amini kwamba wewe unao uwezo wa kuamua unataka maisha yako yaweje, na kwa jinsi ambavyo una wish ndivyo ambavyo maisha yako yanakuwa, endapo tu utaamini katika nguvu zilizopo ndani yako na nguvu za ulimwengu zinazokuzunguka. Kama umewahi kujisikia tofauti, kama umewahi kuhisi kuna kitu kikubwa kinakuja lakini huwezi kukielezea, basi ujue hauko peke yako. Safari ya mtu mwenye mwanga wa ndani, mwenye nyota inayong'ara, mara nyingi huwa inaanza kwa ukimya, maswali na changamoto. Lakini hapo ndipo nguvu yako inaanza kujijenga. Kama umefika mpaka hapa katika video hii, elewa jambo moja muhimu sana. Haujaja hapa kwa bahati mbaya. Kuna sababu iliyokuleta ili usikie ujumbe huu leo.
Na wakati mwingine maisha yanaweza yakawa yanakuchanganya sana, yanakufanya ujiulize kama kweli uko kwenye njia sahihi au la. Lakini ukweli ni kwamba kila mtu ana mwanga wake na nyota yako haijawahi kuzimika. Ilikuwa tu inasubiri uitambue. Kwa hiyo naomba nikwambie, usikate tamaa eti kwa sababu mambo hayajaenda kama ulivyotarajia. Wakati mwingine universe inakutuliza kwanza ili ukuandae kwa hatua kubwa zaidi. Kwa hiyo endelea kujiamini, endelea kusikiliza sauti yako ya ndani. Na kumbuka, kile kilichoandaliwa kwa ajili yako hakitapotea kamwe. Na kama umefika mpaka hapa katika video hii, naomba uchukulie hii ni kama ishara. Ulikuwa unapaswa kusikia ujumbe huu. Hii video ilikuwa ni kwa ajili yako, na safari yako bado inaendelea, na nyota yako bado inaangaza. Wewe umekusudiwa kufanikiwa, wewe haujakusudiwa kushindwa. Wewe ni mshindi hapa duniani. Wewe ni mtu mkubwa sana hapa duniani. Una maana kubwa sana kuja katika video hii. Uwepo wako hapa una maana, usijidharau na wala usijipuuze. Unaweza kutazama video nyingine zilizopita katika channel hii ili uweze kupata mwanga zaidi wa safari yako ya kiroho. Naomba nikutakie kila la heri na jiamini. Wewe ni mtu mkubwa sana hapa duniani.